Na jambo lingine ambalo tunatakiwa kujifunza tunapozungumza habari ya nidhamu kama moja ya tabia ambayo inaweza kudetermine future ya mtu, inaweza kuleta mafanikio na matokeo ndani ya kesho ya mtu. Tuzungumzie pia nidhamu kwa habari ya muda. Miongoni mwa maeneo ambayo Waafrika wengi tumeshindwa kabisa ni kwa habari ya muda. Hakuna muda ambao unamsubiri mtu, ni lazima tulijue. Kadri unavyoendelea kungoja kuthubutu na kujaribu, ndivyo unavyochelewesha mafanikio yako. Watu wengi walijaribu kwanza, ndipo wakavumbua ama wakagundua ama wakadiscover vitu vyenye faida. Yaani kama wewe hujawahi kuinvolve kwenye biashara 2, 3, 4, 5, you have nothing to say kwenye issue ya biashara. Hauna kitu ambacho unaweza kuzungumza. Ni wale tu ambao walishajaribu. Alijaribu machinga akaona no, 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 sijafanikiwa. Akaamua kusenta sema bado sijafanikiwa kwenye malengo ambayo ninayafikiria. Akajaribu kuuza nguo akaona bado nguo hazijanilipa kama ambavyo mimi. Kwa kadri ambavyo ameendelea kujaribu time to time, ndipo akaja kugundua kitu ambacho ni hazina iliyostirika gizani ambayo inamletea yeye faida. Na ndio maana amesenta kwenye hicho kitu, anakifanya kwa morali, anakifanya kwa moyo wa kupenda. Sometimes wewe unaweza kukiona kama ni cha kijinga, lakini kwa sababu yeye ameshaona kina faida, anaelewa namna anavyopata, ndio maana ameendelea kustick na hicho kitu. Sasa watu wengi tumeendelea kubaki tumekaa, tumejifungia tu kwenye vyumba, tumetulia, hatutaki kuanza kujaribu vitu, na tunafikiri kana kwamba muda unatusubiri. Tunaona kama masaa tu yanatusubiri sisi, yapo tu, yapo tu. Hapana, muda ni kweli tumepewa equal, wote ni masaa 24, lakini ni kila mmoja namna anavyochagua kuyatumia ili kufanikisha malengo yake ya kesho, ili kufanikisha ubora wake, ili kufanikisha talent aliyonayo. Ni vile yeye anaamua. Sasa ukiendelea kulala, ukiendelea kupiga soga, ndivyo utakavyoendelea kuwa mtu wa hali ya chini. Ili uweze kuwa mtu wa hali ya juu ni kuamua kuanza sasa. Usiendelee kungoja, kwa sababu kwanza hapo uliposhachelewa, nilishachelewa, tulishachelewa. Wengi tulishachelewa. Kama tulishachelewa, hii ndiyo dakika yetu ya kuamka na kuanza kufanya ili tusiendelee kupoteza muda. Lazima uangalie sasa kwa habari ya muda, nimepanga kufanya nini kwa muda upi, kwa muda kiasi gani, at which interval nimepanga kufanya kitu gani. Ni lazima ujue, kwa sababu hata aliyeenda shule kusoma wamemshejo, wamemwambia utasoma chekechea mwaka mmoja au miwili, utasoma la kwanza mpaka la saba, utaenda sekondari miaka 4, utaenda advance miwili, utaenda chuo kikuu miaka 3 mpaka 5. Wameshape tayari. Sasa na wewe ni lazima ujue kwamba mimi ninatakiwa kufanya nini kwa muda gani. Usije ukawa kama machinga. Machinga walio wengi, mtu ametembea mwaka wa kwanza, ametembea mwaka wa pili, ametembea mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba mpaka wa 20, bado anatembea, amezeeka, bado anaendelea kufanya biashara ya umachinga. Wakati huo anaona kwamba hii biashara haimlipi, anaona kabisa hapa bado nahangaika, licha ya kutembeza madodoki, kutembeza vioo kwa kina mama au mpaka rangi kwenye kucha. Amepaka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka amezeeka, bado anapaka rangi kwenye kucha, anatembea majumbani majumbani na bado hajakoma, ni kile kile anakifanya. Lakini kwa sababu gani? Hakukaa kustructure kwamba hii biashara ya umachinga, biashara ya kupaka rangi kwenye kucha nitaifanya kwa muda upi? Huo muda ukiisha, ninatakiwa niame kwenye biashara. Ni lazima ujiulize, je, biashara ama kazi nimepanga kuimaliza lini au kuachana nayo lini? Si tu unajua kuna watu wanaamua tu kukurupuka, mimi kazi kwa fulani bwana, oh I'm very tired, sijui ananinyanyasa, oh sijui anafanya nini, mimi basi nimeacha kazi. Did you prepare, my friend? Did you prepare yourself to face the challenges of ajira, employment? Umeshajiandaa wewe? Mwisho wa siku mtu anakurupuka, anaacha kazi anaanza tu kubaki nyumbani, anaanza tu kulia. Ni kwa sababu gani? You did not schedule. Unataka kuschedule kazi yako kwamba bwana, nitafanya kazi kwa fulani kwa muda usiozidi miezi 18, na ndani ya hii miezi 18, kwa sababu ananilipa kiasi fulani, nitatumia kiasi fulani kwa ajili ya 1 2 3, alafu kiasi fulani kitabaki. Kitakapokuwa kimebaki hiki hapa, nitafanya hivi, nitafanya. Kwa hiyo miezi 18 just enough. Kwa hiyo kama ni enough, mimi nikitoka kwake naenda kufanya nini? So naamua tu naacha kazi tu, ndugu yangu.
Tutakukuta kwenye maeneo ya maombi unaombewa kwa habari ya kazi. Mniombee jamani, sina kazi. Ulikuwa nayo. Sasa unataka Mungu akujibu maombi gani rafiki? Ulikuwa na kazi, ulikuwa na biashara. Ulipoamua kushift kutoka kwenye biashara moja kwenda kwenye biashara nyingine, you must have structured. Kwamba bwana, ninahama hii biashara lakini naenda kufanya biashara fulani. Sio tu nahama kighafla. Mimi tangu leo bwana biashara fulani sifanyi. Hiyo biashara unayohama kwenda kwenye biashara nyingine, hiyo biashara nyingine tayari umefanya utafiti na umejiridhisha hii biashara nyingine inalipa 1 2 3, na nitaanza nayo kwa staili fulani na nitaifanyia eneo fulani ndiko nilikogundua. Wewe hata mazingira yenyewe hujayatafuta ya hiyo biashara ambayo una shift kuingia. Mwisho wa siku unaingia tu kwa pupa, unatia mtaji mzima, mtaji unapotelea humo humo. Niambie itakuwaje? Niambie itakuwaje? Lakini kitu kingine, lazima uwe umejipanga kubadilisha mambo yako. Je, ni lini? Ninataka kubadilisha formula ya maisha lini? Ninataka kubadilisha vitu vyangu fulani fulani, je, ni lini? Ninataka kufanya kitu fulani fulani, je, ni lini? Ni lazima uwe umepanga ratiba. Yaani hapo tunatakiwa tuanze kujiuliza maswali. Ratiba yako sasa hivi ukiulizwa ratiba yako ya mwaka unayo? Mwaka huu 2023 watu wameutamka ni mwaka wa mafanikio, sio ni mwaka wa nini? Mwaka wa kuhama ngazi, mwaka wa kupanda viwango, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa faraja. Wewe usifikiri ni masihara, kwa sababu whatever you plant it's what you wanna harvest. Kile umepanda ndicho ambacho wewe utakachokivuna. Sasa anza kujiuliza ratiba ya mwaka hiyo ambayo unasema ni mwaka wa kupanda viwango, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kuvuna. Haya, unavuna nini? Haya, umepanda nini sasa? Lazima ujiulize, una ratiba ya mwaka? Basi umeshindwa ratiba ya mwaka kulingana na maisha ya Kiafrika namna tulivyo, basi ratiba ya mwezi hatihati huo unajua mwezi wa pili mimi ninatakiwa nifanye 1 2 3, nitekeleze haya mambo mawili matatu ili ni la mwezi wa 4. Ratiba ya mwezi nayo basi imegoma. Ratiba ya wiki unayo? Kwamba bwana, wiki sasa, we are coming to an end, we are closing up this week, tunaenda wiki nyingine. Ile wiki nyingine nina ratiba 1 2 3. Mwisho wa siku haujui appointments ambazo zitajitokeza. Unaweza kukuta una appointment Jumatatu, Jumanne, Jumatano, na kwa sababu hakuna sehemu umeandika zile appointments, ili ukija kulala unajikumbusha kwamba kesho natakiwa kufanya kitu fulani, natakiwa kukutana na mfanyabiashara fulani, natakiwa kufanya kitu fulani hivi na hivi. Kwa sababu vyote hakuna sehemu vimeandikwa. Unashangaa Jumatatu imepita, umemiss appointment. Unapigiwa simu, uko wapi? Mwenzako mimi bwana nimeenda Kigamboni, nimetoka alafu nilisahau mwanangu, nilisahau. Kwa sababu ukuandika rafiki, ukuandika huo muda, yani hujui ratiba yako, hujui muda wako unatakiwa utumie vipi. Basi umeshindwa ratiba ya wiki, ratiba yako ya siku. Kesho ninaamka na nini? Kesho ninafanya kitu gani? Naamkia wapi? Mpaka na end up the day nitakuwa nimefanya kitu gani? Lazima tuanze kujifunza nidhamu kwa habari ya muda. Tunapoteza muda magengeni, tunapoteza muda kwenye maeneo ya mipira, mnabishana we, sawa, tukatai, it's just leisure time. Umesha enjoy dakika 90 zimeisha sasa. Kama ni goli lilifungwa, si kwani si ulikuwepo, si uliona? Kama ni kufunga mlifunga, ndio Simba au Yanga mlifunga, si ndio? Kwani nani hajaona? Unaanza kubishana, bishana lisala kwanza, bishana lisala pili, bishana lisala tatu, lakini unaobishania wao walishapata thawabu yao, wanalipwa mwisho wa mwezi. Wao wamefungwa, wao wamefunga, wanalipwa. Unakaa unaanza kubishana, unaanza kujadili kwenye kijiwe cha kahawa, uongo na kweli, mnajadili. Lazima uangalie, je, huu muda ninaotumia, lost time never regain. Huwezi ukapoteza muda alafu muda ukaupata hata siku moja. Kwa hiyo zingatia vitu vya msingi kwa muda. Epusha ile exhausted time, muda, ample time ule ambao unaupoteza tu. Je, muda ninaupoteza ni muda wangu wa kupumzika? La hasha, hata sio muda wa kupumzika, ulikuwa muda wa kufungua duka, lakini ndio nipo naupoteza, napiga soga, najadili hiki, nahoji maswali ambayo mengine hayana hata msingi, hayana hata maana. Nipo nahojiana tu na watu, nabishana na watu, nasalimiana salamu ndefu kama za Wasukuma. Unasalimia we, unasalimia we, unasalimia we. Lazima uangalie Huu muda ndio muda sahihi wa kukaa kwenye salamu, ndio muda sahihi wa kukaa kwenye vijiwe, ndio muda sahihi wa kukaa kwenye moja mbili tatu, mpaka unalala mpaka unachelewa kufungua duka. Je, muda unaofungua duka ndio muda sahihi wa kuuza sukari na chumvi? Ndio muda sahihi wa kuuza vitu vyako? Tuanze kuzingatia muda.